Na ana watoto watatu kama mimi.
Okay.
Sasa unajua rafiki yangu yeye anampenda sana mke wake.
Okay.
Anampenda sana mke wake pia ni rafiki yangu. Yaani sisi ni marafiki.
Vile vile inafaa. Mm.
Sasa tunatembeleana tembeleana huwa mara kwa mara, lakini imekuwa muda mrefu sana tangu tukutane kama familia mbili.
Mm. Okay.
Imekuwa muda mrefu sana. Huyu rafiki yangu anakaa maeneo ambayo ni ya Nairobi hapa hapa.
Mm. Okay.
Alright?
Okay.
Lakini kidogo anakaa mbali na mimi. Sasa tuko katika pilika pilika za Nairobi na jiji, tumekuwa hatuonani.
Mm.
Lakini kila saa amekuwa akiniambia nitafute kaka, nitafute kaka.
Okay.
Namwambia sawa, nitakutafuta.
Eh. Eh.
Nitakutafuta. Sasa jana ndo nilikwambia nimekuwa na mikutano mingi sana.
Ndio.
Sasa jana nilikutana naye.
Mm.
Alright?
Mm.
Tumekuwa tukiongea sana, amekuwa na changamoto za ndoa.
Okay.
Amekuwa na changamoto za ndoa na mke wake.
Vile inafanyika tu kwa ndoa nyingi.
Inafanyika kwa ndoa nyingi. Hata mimi nilikuwa namwambia hivyo hivyo.
Eh. Eh, najua anakusikiza, asikie sauti yangu asikate bas.
Asikate tamaa. Basi hayo ndo matamshi nilomwambia. Na nimekuwa nikimwambia.
Mm. Eh.
Lakini sasa changamoto
Sina sidi.
zinazidi. Zinazidi. Sasa akawa tena zinazidi na maji yanazidi unga.
Aya.
Maji yanazidi unga kabisa.
Eh. Mm.
Ikawa imefika paka wakati hivi jana akiniambia lazima tukutane. Ikiwa mama watoto alikuwa ametoka akaenda ushago.
Okay. Eh.
Akasema mimi naenda ushago. Wewe sasa mama watoto kabisa.
Nani? Mama watoto.
Na akatoka na akaenda ushago.
Oh. Eh.
Ile ya kwamba sasa wewe utaamua. Yani mtaamua, yani tukipatana basi nitarudi.
Eh.
Mama watoto tukiongea sasa yuko ushago, maeneo ni ya Vihiga. Anatoka Vihiga yule mama watoto.
Eh.
Nikamwambia imefikaje mpaka sasa uko peke yako? Akaniambia niko peke yangu, watoto wanatayarishwa na mfanyikazi wa nyumba kwenda shule.
Na watoto.
Mama ameenda.
Eh.
So katika mazungumzo yetu mengi yale, hatimaye nikajikuta nikijiambia yenyewe kiukweli, ukweli wa Mungu kabisa, na ndio kauli ya siku leo hii, kwamba hauwezi kuendelea kumfanyia mpenzi wako mambo mazuri ambayo yeye mwenyewe hayaoni, ukiwa na nia ya kuishi naye zaidi.
Mm. Mm. Eh.
Sijui kama tunaelewana. Yaani hauwezi kuwa unaendeleza yale mazuri, ushaona yale mazuri, yani unazidi tu kumfanyia mazuri kwa sababu unataka kumweka, kwa sababu unataka kukaa naye, kwa sababu unataka asikuache, kwa sababu unaogopa upweke.
Mm. Mm. Eh. Mhm. Mhm. Yes.
Umeelewa? Sasa unaendeleza yale mazuri ambayo yeye mwenyewe hayaoni.
Yes. Yes. Okay.
Are we together?
Okay. Okay.
Hayaoni.
Eh.
Acha niseme kitu kuhusiana na mapenzi ambayo nimejifunza jamani kwa miaka mingi. Ikiwa hana haja tena, hataona kizuri chochote.
Kweli.
Are we together?
In fact hiyo kizuri saa zingine hata inamsinya. Inaweza kuwa hata inamsinya.
Yes.
Eh.
Oh my God.
Mimi nakwambia Mwakideu, mapenzi ikiisha unanuka kama kondoo imenyesewa nyasachie.
Oh yes, wangu. Mapenzi ni ushenzi wewe.
Sasa hiyo ndio umetoka kwa bafu.
I tell you.
Unanuka kama kondoo. Yaani hata vile unatafuna chakula unamsinya kabisa hata vile unatafuna.
Lakini oh my God. Lakini haya mapenzi yana ushenzi sana.
Eh, sana sana sana. Eh, eh,
I tell you. So leo kwenye kauli ya siku nimekuja kukwambia hivyo hivyo anavyosema Wilbroda jamani.
eh.
Mapenzi yakiisha, kubali, kubali, kubali.
Aki, aki, yes, yes. Eh,
Usiendelee kufanya mazuri ati ukidhani kwamba bado unaweza kumwin back.
eh, kabisa.
Unaweza kumwin back, unaweza kushinda tena yale mapenzi yake akakuregelea.
Mm, kweli. Eh, eh, kabisa kabisa.
Unaweza kuwa unamsinya kabisa. Unaweza kuwa unamsinya kabisa. Na by the way, unapoteza muda wako, unapoteza labda hela zako katika yale mazuri unayofanya, labda unatumia hela, unapoteza muda sana.
Eh, eh, yes.
Ni upuzi tu.
Mm, kabisa.
Ikiisha, imeisha.
Imeisha, imeisha. Kubali tu.
Kubali.
Eh,
By the way, kuna hata Mungu mwenyewe anasema katika neno lake kwamba bisha na nitafungua, omba na nitakupatia.
mm,
Ni kweli, lakini huwa hajatuambia majibu yake ni mangapi.
ni kweli. Yes.
Wanasema wengi majibu yake ni matatu tu.
Eh,
Kwamba subiri ama ndio ama la.
mm. Ndio ama hapana? Eh, kweli.
Subiri ndio ama la.
Very true.
Sasa ikifika wakati wa la ni la jamani.
Ni la.
La ni la. Halo. Ikifika wakati wa la ni la.
Ni la, eh.
Imeisha, imeisha.
Kweli.
Hautapata.
Oh.
Hautapata. So kubali yaishe jamani. Ndio kauli ya siku asubuhi ya leo.
Kauli ya siku ndani ya Radio.